Lakini nataka tuzungumze na vijana.
Okay.
Unajua sasa hivi vijana sijui sasa maana hata sitaki, maana ni hichi nitakachosema itakuwa kama vile natoa jibu. Mimi nataka nikusikie wewe unasema nini kwamba mtaji kwa vijana hivi ni kikwazo au ni kisingizio?
Ah, pa. Mimi nasema ni kikwazo kwa Kiafrika.
Kivipi?
Mtaji wa kufanya biashara au mtaji wa kufanya nini?
Yaani mtaji ambao utamwezesha yule kijana ili ainuke kiuchumi afanikiwe ni kikwazo ama ni kisingizio?
Nini kikwazo, sio kisingizio, kisingizio.
Ehe, kikwazo kivipi?
Kwa muktadha wa wenzetu kwenye nchi za magharibi, mtaji ni kisingizio kwa sababu kuna njia nyingi sana za kuaccess mtaji. Kwa nchi zetu za ulimwengu wa tatu za Kiafrika, Tanzania ikiwemo, mtaji kukosekana sio kisingizio, ni kikwazo. Yaani hakuna namna. Yaani Kiafrika Afrika wewe ni maskini, ni maskini tu. Yaani mpaka uje kuaccess hicho unachokitaka. Kuna watu leo hata 500,000 mfukoni akipata anaweza akalia. Sababu
Kwani mtaji ni nini? Tuanzie tena hapo. Mtaji ni nini?
kwenye context ya nadharia, mimi napenda kuzungumza, mimi pia nafanya biashara. Kwenye nadharia watu husema kwamba mtaji ni wazo, mtaji ni idea ya biashara uliokuwa nayo, mtaji ni hela.
Kweli?
Sikwambie mtu kibongo bongo Kiafrika, hata ukiwa na wazo zuri kinamna gani, kama hauna network ya kukupa mtaji wa kufanya hilo, kutekeleza hilo wazo, kama hauna access ya kupata hela ya kutekeleza hilo wazo, haliendi popote.
Network access zinatengenezwaje? Mtu anazipataje?
Kuna vitu viwili vya kutengeneza network na access. Kwanza, wazazi wako wakuletee. Unamezaliwa kwenye familia na ukoo ambao una network na access. Hiyo la kwanza. Pili, uitengeneze mwenyewe. Hasa kuitengeneza network na access mwenyewe sio miaka miwili, sio mwaka mmoja, ni miaka na miaka. Kuna watu nilianza nao maisha mimi nikiwa nimewazidi vitu vingi sana, as in idea na akili na utekelezaji. Wakaja baada ya mimi wakafanya vitu vingi na wako mbali kuliko mimi. Why? Walikuwa na background ya familia ambao akitaka milioni 50 baba anampa, akitaka milioni 100 babu anampa, akitaka milioni 100 hata kama babake hana, babake ana uwezo wa kutoa mali yake ikaenda kama dhamana, akapewa mkopo akafanya biashara. Mimi sina. Kwa hiyo inabidi nitengeneze jina mwenyewe, niishi kwenye hilo jina langu liweze kuniwezesha kufika sehemu nyingine. Sio kazi nyepesi.
Kuna kijana mmoja anaitwa Muzo. Muzo tulikuwa tunapiga naye story juzi hapa. Mimi bahati nzuri nimemshuhudia katika ukuaji wake na saizi anafanya vizuri sana, anauza furniture. Yuko pale Sinza na ni maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii.
Namjua vizuri. Muzo namjua.
Ndio. Yuzo bwana Muzo alikuwa anapiga story hapa, anasema kwamba yeye mtaji wa kwanza ambao aliopata mbali na vitu vyote ilikuwa ni maarifa na kujituma kabla ya hiyo fedha. Na baada ya hapo mwisho wa siku akaja kufanikiwa. Na ile njia akikusimulia unaona kabisa na familia yao ni hali ya chini sana.
Na familia yao ni maskini.
Na akikusimulia unaona kabisa kwamba yes, ndio huyu jamaa kapita kwenye hii hapa njia. Na uzuri ni kwamba na kurudisha pale pale nilimuona pia katika ukuaji wake. Sawa eh? Hii ikoje? Ikiwa yeye anaamini kwamba mtaji mbali na hiyo fedha ni yale mawazo kwanza.
Na alisema ni ana uaminifu, kujituma,
Kwanza kabisa kabla hujaanza kuzungumzia kuhusu mafanikio, ni sasa mimi nawaambiaga watu kwamba bidii, watu wanasema ufanye kazi kwa bidii, ndio bidii haihusiani na mafanikio kabisa. Kwa sababu mtu yeyote mwenye kutaka kufanikiwa, bidii sio kitu cha kuzungumza, lazima kiwepo tu. Sasa unapozungumzia kuhusu kwamba mtaji ni maarifa, mtu yeyote ambaye anawaza kufanikiwa lazima kwanza hayo maarifa awe nayo. Kwanza kuwaza tu mafanikio, lazima maarifa yawepo.
tayari ni maarifa.
Tayari ni maarifa ambayo unayo. Sasa yale maarifa na zile bidii kuanza kuzibadilisha kuwa kwenye action ni vitu viwili tofauti. Speed utakayotumia wewe kufanikiwa, yani speed utakayotumia wewe Muzo, kwa mfano huyo Muzo, speed aliyotumia yeye kufanikiwa anaweza kutumia miaka 10, 7, 8.
Of course, na ndio hivyo.
Mtoto wa Mo Dewji anaweza kutumia miezi 6. There must be a difference. Yani hiyo tupende tu, yani tukubali tukatae. Ndio sawa wanaotoka kwenye familia ngumu, ikiwepo sisi tumefanikiwa au tunafanikiwa, spidi yetu ya kufanikiwa haifanani na mtu ambaye alikuwa na background ya mafanikio kutoka kwa babu, yakaja kwa baba, yakaja kwa shangazi, yakaja kwa mama. Hamwezi kufanana. Kwa hiyo sawa, mtaji ni maarifa, akili lazima uwe navyo, lakini bila access ya kupata fedha ni ngumu sana.
Lazima utumie. Kwa hiyo kuna vitu utakavyo sacrifice. Sacrifice muda wako, utengeneze network mwenyewe, utengeneze nguvu mwenyewe, kutegemea unafanya nini. Kama unauza karanga nani mabibo, vitu vile tofauti. Unauza mboga mabibo, hivi ndio tunazungumzia bidii. Lakini yale mafanikio ya kuyaona ukasema yes, naweza nikaingia sehemu akasema huyu hauendi mwenyewe, unapelekwa na watu.
Sasa watu
Yani
Tuko okay.
wanawapataje? Anawapataje watu huyu kijana?
si ndio kwenye network sasa ndio kuanza kutengeneza network mdogo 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 mdogo.
Okay.
Umeajiriwa sehemu, ukatoka ukaajiriwa pale, ukatoka ukaajiriwa pale, unaanza kubuild, unaanza kubuild, unaanza kubuild, miaka 20, miaka 30 basi.
Umezungumza swala la ajira hapo, lakini hawa asilimia kama sio 85 ya vijana hawana ajira.
Sasa ajira ni kitu kingine sasa tofauti. Lakini sasa ajira swala la ajira ni swala la dunia zima. Yaani sasa hivi
Sasa haya kijana yani tangu amemaliza chuo ni mwaka wa 10, mwaka wa 6, wa 7 hajawahi kuingia kwenye mfumo rasmi wa ajira. Anatengenezaje network ili sasa kisingizio cha mtaji kisiwepo?
hiyo sasa ni kazi nyingine. Wacha nikwambie kitu kimoja. Sasa hapo ndo tunaanza kusema sasa maarifa sasa. Una miaka 10 unatafuta ajira. Na kuna watu wana miaka 10 wanatafuta ajira, kuna watu wana miaka 10 hawatafuti ajira, wanasubiri ajira. Asilimia 99.9 ya watu wote wanalalamika masuala ya ajira. Baada ya chuo wanasubiri barua zitoke utumishi, kwamba nafasi zipo TAMISEMI, nafasi zipo utumishi, aende akaombe. Wengi wako hivyo. Kwamba mimi nimemaliza chuo 2010 nasubiri walimu utangazwe ili mimi nikafanye nini? Nikaajiriwe. Sasa walimu unatangazwa, ili hizo ajira ndio ziende kwenye process, wanachukua watu ambao walifuata first class, second class mpaka kufika kwako, sio leo wala kesho. Na sasa kuna watu wanao wanaamua kujiongeza wenyewe, wakatafute chochote cha kufanya ili wakipata chochote cha kufanya waendeleze gurudumu la maisha. Nataka niamini, haki ya Mungu, ukisema unatafuta chochote cha kufanya huwezi kukosa miaka 10. Sitaki kuamini. Yaani sitaki kuamini. Kama nina degree yangu ya Bachelor of Education with Arts or nini, miaka 10 natafuta chochote cha kufanya cha kuniingizia kipato hapa mjini, kama ni Dar es Salaam, kama ni Arusha, kama ni Mwanza, ukakosa miaka yote hiyo, si kweli. Sitaki kuamini. Lakini sasa ni kwamba tuna mifumo, akili zetu zimekuwa conditioned kama za wanyama tangu tunafundishwa kutoka primary, secondary mpaka chuo kikuu kwamba nifanye hiki ili nipate kile.
Kuna tatizo kubwa sana.
Na ndo tafsiri kubwa ya elimu. Ndio maana ukisikia tubadilishe mifumo ya elimu, mifumo yetu ya elimu mibaya, kwa sababu sisi tunaamini elimu inakutengeneza upate kazi.
Yes.
Yani nasoma ili nipate kazi. Kwa hiyo tunapambana tusome ili nimalize nipate kazi, nipate first class nipate kazi. Kumbe elimu kazi yake ni kutanua wigo wako wa kufikiri, ufikiri tofauti na wengine. Ndio maana tukikaa kwenye kijiwe, mimi ambaye nina degree 2 na wewe unamaliza form 4, hatuwezi kufanana kwenye kufikiri. Lakini ikiwa tunafanana kwenye kufikiri, maana mimi elimu yangu haikunisaidia. Sasa wengi huwa wako conditioned kwamba bana, mimi nimalize pale, nitoke pale, niende pale. Zamani ilikuwa hivi, unapomaliza chuo pale UDSM au popote pale UDOM, popote kwenye chuo chochote, barua inakukuta. Yaani ile graduation yako, barua iko mezani ya ajira.
Si wanafunzi walikuwa wachache?
Yes, barua ilikuwa mezani ya ajira. Miaka 2010, 2009 kuanza kuja, mambo yakaanza kubadilika. Kwa sababu vyuo vina produce watu wengi kuliko ambao market inaweza ika absorb.
Oh yes. Ikawahudumia.
Wafanyakazi wa umma hawafiki hata milioni. Vyuo vinazalisha watu karibia milioni 2, sijui milioni ngapi au milioni au 700,000 kila mwaka. Lakini serikali ina uwezo wa kuabsorb watu ambao hata hawafiki 100,000. Hao wengine wanaenda wapi? Sasa ndio lazima tuanze kujiongeza kuishi. Kujiongeza huko sasa ndio tunasema tafuta chochote cha kufanya ili ufanye nini? Uishi. Mimi ni mwalimu lakini nilikuwa meneja wa bar.
Wewe.
Yes. Kwa sababu kazi za walimu hamna, naenda bar, naenda kubaa kubeba vinywaji nini nini, meneja wa bar.
Upati.
Na baada ya kuwa meneja wa bar, baada ya sikuwahi tena kuwa mwalimu. Sababu sasa ajira hamna, nasubiri walimu nitaajiriwa lini? Kwa ni kujiongeza tu kwamba nimewahi kuwa meneja kamgahawa kama mama ntilie, namuuzia chakula na mimi. Sasa napeleka experience yangu ya ualimu huko kwenye kumanage. Mama ntilie hawezi kubalance mahesabu, namsaidia kubalance nini mahesabu. Sasa katika vyote hivyo, sisemi kila mtu lazima aende huko, lakini elimu inapokuwa imekusaidia na maarifa, maarifa yako yatumie kujisaidia wewe, sio kama elimu ikupe ajira.
Maanake hapa naona vijana wengi sana kwa sababu tayari tuko kwenye hii hapa dunia ya tatu, hii hapa hii nchi zinazoendelea. Vijana wengi bado wako kwenye ile mindset ile, kwa sababu mzazi wake kipindi ambapo anapokuwa kuwa aliona ukimaliza tu chuo unapata ajira, kwa hiyo akammezesha hiyo, na kijana tayari anaamini akimaliza chuo anasubiri ile ajira ambayo ameambiwa kuwa, si ndio?
Ajira. Na anarudi nyumbani kijijini kabisa kusubiri ajira.
Yes, kwa hiyo to change mindset.
Lazima tu change mindset, lazima tubadilike. Na ndio maana unaona mimi na mzazi mmoja alikuja kwangu kutafuta ushauri. Mtoto wake amemaliza form 6. Amepass vizuri kabisa. Anataka kumpeleka chuo.
au ampeleke technical college, yani akasome diploma au akasome degree. Nikamwambia achague aende akasome diploma. Why? Kwa sababu ya skills ambazo atapata kule kwenye diploma kuliko kule atakoenda kufanya degree. Aina ya diploma aliyokuwa anaenda kuifanya ina value kubwa kuliko degree ambayo huyo ameenda kufanya nini kuifanya.
Kwisha.
Na ni vitu ambavyo sasa hivi vimeanza kubadilika sana duniani, kwamba sasa hivi watu hawatafuti elimu tu, ni ujuzi. Huo elimu uliokuwa nayo inaweza kuwa converted kwenye ujuzi. Ndio maana sasa hivi mtu ambaye ametoka VETA na cheti cha kawaida anaweza kaenda sehemu akapata ajira, wewe mwenye degree usipate, na una degree ya engineering na yeye amesoma cheti cha kawaida kule chini. Why? Kwa sababu ana maarifa ambayo wewe huna.
Na tusiigane kwa sababu tulipokuwa tunasoma chuo na unakutana na kijana anasema mimi usiniige, fresh.
Yes.
Familia yake akimaliza tu chuo baba yake ni anali kampuni huko, anaenda kuwa mhasibu.
Anaenda kufanya.
Wewe ambaye umesoma pale ndo unashindana naye, mbona unataka niwe mhasibu na mimi unasota miaka 15 huko nyumbani haujapata ajira, ukiwa una yale mawazo ya kwamba nataka nipate ajira.
Yes, na huna pa kwenda. Nasubiri utumishi.
Kwa sasa kwenye hili kijana aondoke na lipi? Kwenye hii ya kisingizio au ni kikwazo?
Ni kikwazo, lakini atafute akili za kumanuva. Ni kikwazo.
Kwa kisingizio.
How to maneuver.
Yani lazima utafute.
Sure is supposed to know how to maneuver.
Yani sasa hivi lazima tuwafundishe watu tunaweza kuishije. Yani hata kama kuna namna kungekuwa na hii topic shuleni, yani utaishije baada ya hapa? Cha msingi tu, yani utaishije baada ya hapa? Yani baada ya hii degree hii utaishije huko mtaani?
Baada ya shule.
Kitu ambacho wengi wanakosa ni ataishije kule mtaani, atapataje hela?
Yes.
Sababu sisi tuna mifumo yetu ya kupata hela tunaijua, ndio ile niajiriwe, nipate mshahara, nisubiri pap. Nje ya hiyo unaweza kusurvive. Kuna watu ambao wanaweza kusurvive bila hiyo. Na wewe unaweza kusurvive, unaweza kuuza mkaa, unaweza kuuza mahindi, unaweza kufanya bodaboda. Mimi nina mtu namjua mtaani kwangu ni bodaboda na masters, lakini anaendesha bodaboda. Kwa sababu ana uhakika 15,000 atapata.
Ndio.
Sasa hawezi kusubiri kwamba bwana mimi nikaajiriwe sehemu nikapata milioni 50. 15,000 yangu hii ndio naitaka. Wakati nasubiri nini? 50,000 nitakapata sehemu.
Yaani mmenikumbusha mbali, nakumbuka kuna mwalimu wangu mmoja alikuwa anapenda sana yani huyo mwalimu alikuwa pia anamfahamu baba yetu anafanya kazi gani. Sasa akifundisha, alafu mwanafunzi akawa anafanya kosa, mwanafunzi anaonekana mzembe mzembe. Alikuwa anapenda kutolea mfano. Si unajua magari ya shirika ya umma yameandikwa SU. Hivyo unadhani lile gari, unajua kirefu cha SU? Ni soma ule. Sasa kama hutofaulu hapo huwezi kuendesha ile gari. Wale wamesoma wakafaulu ndio maana wanaendesha yale magari.
Yes. Na wote tunakuwa, ndio maana tunasema conditioning, kila mtu anawaza.
Sijui naelewa vizuri eh? Kwa kila mtu anawaza yani hapa mimi nimalize nikaendeshe gari imeandikwa soma ule.
Yes. Kumbe hiyo SU hata ukiajiriwa mpaka uje kuendesha kwenye hiyo SU ni takriban miaka 16 ya ajira ndio ufike kwenye cheo cha kuendeshwa huko.
Yaani mtoto kazaliwa hapo kahitimu hiyo, si anakuwa amehitimu ni mtu hapo sasa hivi anakuwa amefika hata kidato cha pili eh?
Yes. Yes, yes. Yes.
Kwa namna ambavyo sasa hivi watoto wanaanza shule.
Tumekuwa conditioned kufikiri hivyo. Kwa hiyo tunaishi kwenye misingi hiyo hiyo.
Tunabadilishaje sasa hiyo?
Kubadilisha sio swala la mtu mmoja, ni swala kwanza wenye mamlaka, watengeneza sera, mifumo lazima ndio ianze kuwafundisha watu hivyo.
Yani mifumo.
Hata wale wenye isipokuwa sometimes mifumo yenyewe unasikia mtu bungeni huko anaambia vijana tafuteni ajira, msitegemee ajira, mjiajiri, yuko kwenye ajira.
Msitegemee ajira. Afu mwenyewe yuko kwenye ajira.
Kwa hiyo si jambo jepesi kuwaambia watu mjiajiri, si jambo jepesi, kwa sababu kujiajiri kwenyewe, tukijiajiri wote tutaishije?
Oh yes.
Leo mimi nikiamua kuna watu kama 10 hivyo na degree mtaani kwangu waanze kuuza chapati wote, nani atanunua chapati?
Naye atanunua.
You get that point. Kwa hiyo lazima tutengeneze mifumo fulani ya kuwalea watu kwamba watarajie kwamba mambo hayataenda sawa siku zote. Kuna muda mambo yatafanya nini? Yataharibika. Na kuna muda yatakwenda chini, yatakwenda juu. Tuishi humo humo. Lakini mindset change ndio kitu kikubwa zaidi. Na ambaye inabidi ya facilitate mindset change kwa vijana ni watengeneza sera na wasimamiaji sera, kwa maana serikali na watu wengine ambao wapo kwenye mifumo hiyo, kwamba wabadilishe mindset ya vijana kwamba shule haikutengenezi ili uende kufanikiwa. Mafanikio yatategemea wewe mwenyewe utakaoenda kuishi kwenye ule ulimwengu. Kwa hiyo ukimuequip mtu na skills za kujua kwamba je, nikifika sehemu barabarani nikakutana na nyoka nitafanyeje, hata atakachofanya hajui, yeye anakimbia. Kumbe kuna namna ya kufanya ukikutana na kitu hiki. Vitu vidogo vidogo vingi, life skills ndogo ndogo ambazo ukiwafundisha vijana, ukiwa equip nazo, wakienda mtaani wataweza kuishi mtaani. Sasa hivi vyuo sio vyuo, siwezi kulaumu vyuo. Tuna produce watu ambao wakija mtaani mwisho wa siku hawezi kufanya chochote zaidi ya kile alichokisomea. Yaani yeye amefanya pharmacy, yeye anasema kama nikimaliza tu hapa nitapata pharmacy kubwa, niende nikatengeneze madawa, nikaende kwenye kiwanda cha madawa, nikatengeneze madawa. Sasa kuna watu kama wewe hivyo ambao wamepata first class honors wapo 10. Subiri hao kwanza 10 wamalizwe ndio wewe uje wa lower class.
Ndio wewe uje ufikiwe.
Sasa ni leo, si leo. Kwa hiyo Ndio mambo ya ulimwengu yalivyo.
Kuna ujumbe wote nyota kuhusiana na hili? Watu wamesema
Yes, anasema Pilika, ajira kupatikana, serikali ipunguze umri wa wastaafu. Vijana wengi wamesoma, lakini mtu anafika hadi umri wa miaka 80 bado yupo ofisini na ana vyeo kama vyote.